Karibu sana Unyakyusani Online TV, na leo tumekusogezea story ambayo inamhusu director, female director Ramata au Ramatela, ambaye pia tunakumbuka mwaka jana amejizolea tuzo kadhaa kupitia series ya Jua Kali. Leo tunaizungumzia series ya Jua Kali ambapo tunaona sasa hivi wametanua mipaka, ambapo safari yao ya kwenda Ghana wanasema twende Ghana Ana, ni kama hashtag ambayo imekuwa na mbwembwe nyingi sana. Lakini tukijikumbusha
Ikumbukwe mwishoni mwa mwaka wa 2021 katika tunzo zile za Tanzania Film Festival tumemwona mwanamama Lamata au Lamatela ameibuka mshindi wa Best Director.
Kipengele cha Best Female Director ambao tunaona ni mara chache sana kuona madirector wa kike wanachukua tuzo. Sasa tunaona baada ya tuzo upepo umekuwa ukimwakia vizuri sana. Lakini tunakuja kuizungumzia hii hapa Twende Ghana. Tunaona vituko kadhaa ambavyo vimejitokeza. Hususan ukitizama katika clip hii unaona kile ambacho kimemtokea Lamata alipokutana na madirector wa nchi za nje nchini Ghana, ni kama lugha ikawa kama inamsumbua. Sasa sijui ni comedy au
Nilichojifunza mimi ni kwamba madirector wanatakiwa wajifunze lugha mbalimbali, wawe na uzoefu wa kuzungumza lugha nyingi ili kuweza kufanya kazi na mtu yoyote yule ambaye unakutana naye. Na hii itasaidia kukuza hii tasnia yetu ya filamu hapa Bongo, tukafikia huko kwenye hatua za mbele.
Wapo waigizaji kadhaa ambao tumewaona katika hii Twende Ghana na Ana. Mimi nimemwona pale mwanadada Dora, lakini wapo wengine wengi zaidi ambao pia tumekuwa tunaona challenge yao katika safari ya kwenda Ghana.
Kwenye safari hiyo pia yupo Enjo Nyigu, pia yupo Godliver Godian, kuna Maizumo, kuna Nkozumo, kuna waigizaji kadha wa kadha ambao wanatokana na series ya Jua Kali.
So I'm here with my director from Tanzania. He's a very great director.
Na hii ni hatua kubwa sana ya waigizaji wetu hapa Bongo kwenda nchini Ghana kwa ajili ya kushuti filamu. Tulikuwa tumezoea tu kwamba tunaona waigizaji wa Kongo au waigizaji wakubwa, kwa mfano akina Steven Nyerere, akina Wema Sepetu, ndio tulikuwa tumezoea wanatoka nchini Tanzania wanaenda nchi za nje kwa ajili ya kufanya vitu mbalimbali ikiwemo vya filamu.
Na hili linatuongezea sasa ile inatuongezea mashabiki kwa sababu kama series imeongezewa waigizaji kutoka Ghana na Tanzania. Tunaamini kabisa ni series ambayo itaendelea kufuatiliwa si wa wabongo tu ambao wanasikiliza Kiswahili, lakini itaongeza kwa sababu hata ukiangalia katika moja kati ya scene umeona Godliver anaongea na Mghana. Kuna scene moja ambayo amecheza imeleta kitu cha tofauti sana, piga umombo pale, japokuwa Kiingereza chetu kikitizama sana si sana kama Kiingereza, lakini itaongeza radha. Tulizoea katika Dar to Lagos ambayo alifanya marehemu Steven Kanumba. Kwa hiyo hata hii walichokifanya Jua Kali tunaamini kabisa inaenda kutuongezea mashabiki wa Ghana. Na hii tutegemee pengine wakitoka Ghana wataingia Nigeria pale, wataenda kucheza na wengine wa Nigeria. Kwa hiyo tunawapongeza sana, tunampongeza director Lamata kwa kazi nzuri ambayo anaifanya na timu nzima ya Jua Kali.
Endelea kusubscribe, kulike, kushare na kucomment katika chaneli yetu ya Unyakyusani Online TV.